سرى في أرضنا قنديلا، يهدي لكل العالمين سبيلا، لينير في الظلمات كل حقيقة.
Kidogo inshallah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu wa sallam baraka ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, ba'd. Ndugu Islam, kina dada, kina kaka, wakubwa wadogo, kwanza nikusalimieni kwa kiamkio cha Kiislamu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Pili, inshallah tutabadilisha wakati kidogo, kwa sababu huku wakati wa kusali asiri kumekuwa huko tunachelewa kidogo. Kwa hivyo nikimaliza nikijitayarisha nikija huku sitoe darasa nyumbani kwangu, nakokaa na napotoa darasa kama kilomita 6 hivyo zaidi. Kwa hivyo anakuwa nachelewa yani. Kwa hivyo tutafanya na dakika 40 siku hizi, Tutafanya dakika 40 inshallah bora. Na darasa ya Kiingereza kuanzia leo itakuwa ndio mwisho, baada ya hapo itakuwa siku ya Jumatatu. Maana wakati hauruhusu tena, wakati unabadilika. Kwa wale ambao kwamba wanafuatilia darasa ya Kiingereza vile vile. Sasa tuanze darasa yetu ya leo. Mtakumbuka kwamba tupo katika kuthibitisha au kuzungumzia masala moja, masala ya je, Mwenyezi Mungu ana mkono au hana. Tumeona katika aya za Qur'ani kadhaa wa kadhaa ambazo kwamba tumezinukuu, tumezungumzia aya ambazo kwamba zimetaja mkono mmoja wa Mungu, na tukasema kwamba kuna aya mbili katika Qur'ani ambazo kwamba zimetaja mikono miwili. Lakini katika hiyo tumezungumzia aya moja, ikabakia aya moja. Na tulisema kwamba aya ambayo kwamba wameitegemea wao kuthibitisha kwamba Mungu ana mikono miwili, kwanza watangulizi wema masahaba na wanafunzi wao hawakuifasiri hivyo, na kwa hakika hakuna kabisa riwaya yoyote yenye kusema kwamba sahaba fulani au wanafunzi wao walisema kwamba Mungu ana kiungo fulani, lakini si kama tunavyo kifahamu sisi, ikiwa ni mkono au macho au chochote kile. Hayo waliyasema wenyewe kwa ufahamu wao walivyofahamu wao, lakini tusiseme kwamba salafu walisema hivyo au kwamba hiyo ndio itikadi ya salafu, kwa sababu hakuna riwaya katika salafu kwamba wakisema hivyo. Tumefahamiana, hakuna salafu walisema kwamba aya hii maana yake ni kwamba Mungu ana mkono wa kweli, lakini si kama tunavyofahamu sisi. Hapana, hakuna kitu kama hicho. Kwa hivyo tusiwasukumizie salafu, tuseme kwamba hivi ndivyo tulivyofahamu, halafu tena tutajadili vile mlivyofahamu. Hakuna mushkila katika hilo. Kwa hivyo aya ya mwisho ambayo kwamba tumezungumzia ni ile yenye kusema bal yadahu mabsutatani, kwamba bali mikono yake miwili ni mikono ambayo kwamba imekunjuliwa, na tukabainisha kwamba maana dhalika, maana ya hayo ni kwamba Mwenyezi Mungu yatasif bil karam wasakha wal ata. Mwenyezi Mungu anasifika kwamba yeye ni mwenye kuwakirimu waja wake na kuwapa, kwamba hiyo ni sifa yake, yeye ni sakhi, ndio maana yake. Na masahaba na wanafunzi wao ndivyo waliofasiri, ikiwa kweli tunataka kufuata salafu. Na hilo linapata nguvu kwa kutazama, kwa mfano ukija katika sura Toba utakuta aya inasema almunafiquna walmunafiqatu ba'dhum awliya'u ba'd ya'muruna bilma'rufi au ba'dhum min ba'd ya'muruna bilmunkar, samahani, ba'dhum min ba'd ya'muruna bilmunkar wa yanhauna 'anil ma'rufi wa yaqbiduna aydiyahum. Hawa wanafiki wenyewe kwa wenyewe ni wamoja, wanakuwa wanaamrisha maovu na wanakataza mema. Hiyo ndio alama moja ya wanafiki. Na wanaizuia mikono yao, wanaikunja mikono yao, kwa maana hawatoi. Kwa hivyo kutoa ndio kukunjua na kukunja ni kutokutoa. Na mfano wake pia ni kama wala taj'al yadaka maghlulatan ila unqika wala tabsutha kulla albast, usiufanye mkono wako Kuwa ni umekunjwa katika bega lako, umeuweka hapo, au umeukunjua wote, yani usiwe bakhili wala usiwe mfujaji. Kwa hivyo hivyo ndivyo aya inavyoonyesha. Sasa tumebakia na aya nyingine ambayo kwamba imetaja mikono miwili ya Mwenyezi Mungu. Aya hiyo inasema katika sura Sad aya 38, sura Sad ni sura 75. Mwenyezi Mungu anasema kumlaumu Iblisi baada ya kuamrisha malaika akiwemo na yeye kwamba wamsujudie Adam alayhi salam. Malaika wakasujudu, yeye akakataa. Mwenyezi Mungu akamlaumu kwa kumwambia qala ya iblisu, akamwambia ewe Ibilisi we, ma mana'aka, ni kitu gani kilichokuzuia wewe antasjuda, kusujudu, lima khalaqtu biyadayya, kwa kile ambacho kwamba nimekiumba, au kwa yule ambaye kwamba nimemuumba kwa mikono yangu miwili. Astakbarta am kunta min al-alin, vipi umekuwa sasa umetakabara, umekuwa na kibri, au umekuwa ni mtu wa juu, yani kiumbe juu kabisa sasa hivi? Maana takriban ni moja, kwamba sasa hivi umekuwa ni mwenye kibri. Sasa ndugu zetu wakafahamu hapo kwa Mwenyezi Mungu aliposema kwamba khalaqtu biyadayya, nimemuumba kwa mikono yangu miwili, kwamba Mwenyezi Mungu ana mikono miwili. Lakini kwanza utabidi kuifahamu haya, ndio maana nikakutangulizia ile misingi ya kuthibitisha kuwepo kwa majazi katika Qur'ani, kwamba Qur'ani ina majazi ndani yake. Hule ni msingi ambayo kwamba nimekutangulizishia ili aya kama hizi uje kuzijenga kule, kwamba hii aya haijakusudiwa kwa Mwenyezi Mungu ana mkono wa kweli. Unajua, kwanza tunapozungumzia mkono wa kweli, mkono wa kweli ni upi? Hawa ndugu zetu wanakuwa wanatuzungusha kichwa. Manake mkono kitu chochote katika Kiarabu hakika wake ukisema kilivyo kama ni kweli ni vile ambavyo kwamba kinafahamika. Yaani nikitaja tu huhitaji wewe kwamba kuwe na maneno fulani ambayo kwamba amefatana yakakupa tafsiri. Nikisema mkono tu unafahamu nini? Ni hichi kiungo chenye damu, chenye mfupa, ndio unafahamu ndio mkono. Mwingine nitasema mkono wa meza, mkono wa mlango, mkono wa kisu, mkono wa gari, mkono wa kima. Nitasema namna hiyo kwamba hii mingine imefananishwa na mikono hii, sio mikono ya asili hasa yenyewe, lakini imefananishwa na mikono. Lakini wenzetu tutakwambia kwamba yote ni mikono, kila mmoja kwa mujibu wa ulivyo. Hapana, kama ilikuwa ni hivyo basi isingelihitaji karina, yani isingelihitaji kwamba kutajwe na kitu fulani ili ifahamike. Tusingehitaji kusema kwamba mkono wa mlango, tusingehitaji kusema kwamba mkono wa kima. Hapana, tusingehitaji hivyo. Kitu kikuwa ndicho kinafahamika moja. Nikisema gari, unajua gari ni kitu gani? Gari. Umefahamiana eh? Kwa hivyo hivyo ndivyo ilivyo. Kwa hivyo hapa kwanza hebu tumnukuu mmoja katika wafasiri wao. Mmoja katika wafasiri wao Sheikh Abubakar Jazairi anasema hivi kuhusu aya hiyo. Lamma khalaqtu biyadayya, anasema aya hii ambayo kwamba inasema kwamba kwa yule ambaye kwamba nimemuumba kwa mikono yangu miwili, ay lilladhi khalaqtuhu biyadayya wa huwa Adam fadalla dhalika ala sharafi. Maana yake ni yule ambaye kwamba nimemuumba kwa mkono wangu naye ni Adam. Kwa hivyo ikaonesha kwamba hilo limempa utukufu. Yaani Nabii Adam limeonyesha kwamba yeye ni mtukufu kwa sababu gani? Kwa sababu kaumbwa kwa mikono Mwenyezi Mungu anavyosema. Yaani Mungu mwenyewe kamfinyanga, kamkamata kabisa, kama wewe kama mtu anafinyanga vyungu. Kama riwaya zao nyingine zinavyosema kwamba muzawalatan, kwa kumshika kabisa. Hizi ndio itikadi zao zinavyotuambia. Na kwa maana hiyo basi ina maana anataka kutuambia kwamba Nabii Adam ni mtukufu zaidi kushinda Mtume Muhammad. Maana hata mmoja katika mashehe wao katika kitabu chake yani Uthman bin Said ad-Darimi alipokuwa anamjibu Bishr al-Marisi kuhusu aya hii kwa kukataa kwamba Mwenyezi Mungu hakumkamata Nabii Adam, basi akakasirika sana. Akaambia basi unataka uone kama baba yako Adam unaambiwa kaumbwa kwa mkono wa Mwenyezi Mungu ukamshika, wewe unakataa. Unataka basi unaona unataka baba yako kaumbwa kama alivyoumbwa punda na nani na nani.
Sasa Mtume Muhammad sallam kaumbwa hakushikwa kwa mujibu wetu na wenu. Je, Nabii Adam kishakuwa ndio mtukufu zaidi sasa kushinda Nabii Muhammad? Kwa hivyo kwanza hii tafsiri si barabara ambayo kwamba mleta hapa. Lakini sasa je, wafasiri na wakisuni majority yao katika madhehebu nne za Kisuni, majority yao wanafasiri vipi aya hiyo? Kidogo kwanza naomba nikunukulie tafsiri zao, halafu tuje kuelezea aya ni kwa nini imesemwa hivyo. Ukirudi katika tafsiri ya Ibn Ujaina, Ibn Ujaina anasema maneno haya kuhusu aya hiyo. Mwenyezi Mungu aliposema lima khalaqtu bi yadayya, qala iblis ma mana'aka an tasjuda lima khalaqtu bi yadayya. Aya inasema kwamba ewe Ibilisi, wewe ni kwa nini, kitu gani kimekuzuia usimsujudie yule nilimuumba kwa mikono yake miwili? Anasema Ibn Ujaina maana yake ni hii, maana yake bila wasita abin wala ummin. Maana Mwenyezi Mungu kusema kwamba nilimuumba kwa mikono yangu ni kwamba kamuumba bila ya kuwepo intermediary, bila kuwepo kitu katikati, bila kuwepo medium, yani hakuna kitu ndani yake, hakuna kitu katikati yake. Nimemuumba bila ya baba, bila ya mama. Sisi tunaumbwa lakini through something, tunaumbwa kupitia kitu kingine. Baba na mama wanakutana ndio wanazaliwa mtoto. Yule kaumbwa bila ya baba na mama, ndio maana Mwenyezi Mungu kusema bima khalaqtu biyadayya, kwa maana nilimuumba mimi mwenyewe nafsi yangu. Hii ni lugha ambayo kwamba tutaona katika Qur'an baadaye katika aya nyingine kadhaa kadhaa namna ilivyotumika lugha kama hii, na hali kadhalika kwa washairi wa Kiarabu walivyozungumza, walivyotumika. Kwa hivyo maana ni hiyo, ni kwamba maana ya kwamba lima khalaqtu biyadayya. Na kwa nini ikafanywa ikasemwa hivyo? Kwa sababu ni tashbihi. Hii ni tashbihi, unafananisha kitu kimoja na kingine, kwa maana kwamba katika hali zetu sisi binadamu, unapokifanya kitu kwa mikono yako miwili ukakikamata, lazima itakuwa umekifanya wewe mwenyewe. Yani leo kwa mfano mfalme au rais anaweza akafanya kitu, lakini hakifanyi yeye mwenyewe, lakini jina ni lake. Tumefahamiana eh? Anatoa amri tu, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Lakini atapokamata mwenyewe kwa mkono wake miwili kitu akifanya, huwa akakifanya yeye mwenyewe. Sasa badala ile kusemwa yeye mwenyewe, ndio katika lugha ya Kiarabu inaambiwa biyadayya. Hiyo Arabu wanatumia wenyewe, na lugha ya Qur'an tumesema imeteremka kwa mujibu wa Arabu wanavyotumia lugha yao. Inna anzalnahu Qur'anan Arabiyyan. Ukija katika tafsiri Ibn Atiya, Ibn Atiya mmoja katika fasiri wakubwa, yeye kafasiri hivi kuhusu hiyo, kwa nini Mwenyezi Mungu kasema lima khalaqtu biyadayya, niliumba kwa mikono yangu miwili. Anasema wa hadhihi kulluha ibaratun anil qudra wal quwwa, maana haya ni kwamba Mwenyezi Mungu anaonesha hapa, maana makusudi yake ni kwamba nguvu na uwezo, kwamba huyu nimeumba kwa uwezo wangu na nguvu yangu. Sasa kwa nini wewe unakataa kumsujudia? Hakuna mushkila katika masala ya tawili, yani si kwamba mtu huyu kasema hivi na kasema hivi kasema basi wamegongana. Si kama wanaofikiria jamaa zetu wa Kiwahabi wengine kwamba wamegongana. Hakuna kugongana katika tawili. Aya ikiwa imeonyesha kwamba inachukua tawili, yani tafsiri ya undani, inaweza kuwa ziko fasiri 10 na zote zinakubalika. Ni kwamba kila fasiri moja ikubaliane na msingi tu, na inakuwa aya ina maana zile zote. Ukija katika tafsiri Al-Muharrar Al-Wajiz, samahani, ndio hiyo ndio tafsiri Muharrar Al-Wajiz cha Ibn Atiya. Halafu kuna maulama wa Al-Azhar Sharif Misri hivi wa karibuni, ambao kwamba walikaa kitako kukusanya kufunda tafsiri ambayo kwamba itakusanya kauli zilizokuwa sahihi. Tafsiri yenyewe ndio ile iliyofasiriwa Kiswahili na Sheikh Ali Muhsin Barwani. Wale maulama Azhar wameandika, yeye akaileta katika Kiswahili. Inaitwa tafsiri hiyo Al-Muntakhab, imeandikwa na majmua min al-ulama, kikundi cha maulama, lujnatu min ulama al-Azhar, katika kamiti ya wanavyuoni wa Azhar. Je, wanasema nini kuhusu aya hiyo? Wanasema hivi, qala Allah ta'ala ya iblis ma mana'aka min as-sujudi lima khalaqtu binafsi bila wasita. Maana ya Mwenyezi Mungu kusema kwamba nilomuumba kwa mikono yangu miwili, wanasema ni kwamba ewe Ibilisi, we ni kitu gani kimekuzuia wewe usimsujudie yule ambaye kwamba nimemuumba kwa nafsi yangu mimi mwenyewe bila wasita, hapakuwa na intermediary wakatikati yoyote aliyosababisha, yani hakuna sababu yote. Sisi tunaumbwa vile vile na Mungu yule yule, lakini kuna sababu katufanyia sisi kwamba baba na mama wamekutana tumezaliwa, lakini hapo hakuna sababu yote nini, hakuna wasita. Ndio maana ya kusema biadayya, si kwamba Mwenyezi Mungu ana mikono miwili kweli kama wanavyosema wao. Hizo tafsiri za maulama wao wa Kisuni. Mfasiri mwingine ni Al-Mawardi. Huyu ni mwanachuoni mkubwa sana wa Kishafi. Yeye kataja kawaida yake tafsiri yake ilivyo. Yeye anakuwa hafasiri moja kwa moja, anakutajia tu kwamba kauli hii kuna hichi na hichi na hichi na chenye kuwezekana, yani haya inawezekana hivi na hivi na hivi. Kwa hivyo yeye kataja namna tatu kuhusu aya hiyo. Lima khalaqtu biyadayya, kwa yule ambaye kwamba nimeumba kwa mikono yangu miwili, anasema kwa maana moja ni kwamba biquwwati, kwa nguvu zangu. Maana ya pili biqudrati, kwa uwezo wangu. Tumefahamiana eh? Halafu na akatoa mfano wa ushairi wa Kiarabu. Anasema mshairi wa Kiarabu, tahammaltu min afra ma laysa ufra, samahani, ufra ma laysa li bihi wala liljibali rasiyati yadani. Mimi nimejibebesha kutoka kwa Ufra, ni jina la mtu hapa Ufra imetumika kama jina la mtu. Nimejibebesha kutoka kwa Ufra kitu ambacho kwamba mimi wala majabali, milima iliyokuwa imezama chini kabisa, iliyo madhubuti, haina mikono miwili. Mimi sina mikono miwili wala majabali hayana mikono miwili katika kitu hicho tumekibeba mimi. Yani hayana uwezo, nimebeba kitu ambacho kwamba sina uwezo, majabali pia hayawezi kukibeba. Katumia neno yadani, mikono miwili. Halafu maana ya tatu anasema lima tawallaitu khalqahu binafsi. Maana tatu ni kwamba kwa nini Mwenyezi Mungu akasema kwamba nimeumba kwa kile nilichokiumba kwa mikono yangu miwili? Kwa maana nilikuwa mimi mwenyewe nimekiumba mwenyewe, nimetawala katika kukiumba kile kitu kwa nafsi yangu, hakuna kitu katikati. Hiyo ni Al-Mawardi katika kitabu chake An-Nukatul Uyun. Sasa basi turudi sasa kutazama kwa hakika ni kwa nini Mwenyezi Mungu katumia mikono miwili. Kama tulivyosema, kwa hakika tafsiri hii ni tafsiri ambayo kwamba nilizungumza zamani kabla hata sijachunguza tafsiri za wanavyuoni, kwamba tafsiri yenye kuwezekana hapa ya kwa nini Mwenyezi Mungu akasema kwamba khalaqtu biyadayya, nilimuumba kwa mikono miwili. Kwanza itazame siyak ile aya, siqat masiqa, hii aya hasa imeletwa kwa lengo gani? Lengo lake, ma kila aya kwanza inatazama lengo katika kuifasiria Qur'ani. Kwanza tazame, je, hapa hii aya imeletwa kwa lengo gani? Kuna kitu gharadh ya aya, lengo lake ni kitu gani? Lengo lake kwa hapo kuna malengo mawili. Moja ni kumlaumu Ibilisi, kumlaumu Ibilisi. Pili, ile sababu ya kumlaumu ni ipi? Sasa chukua sababu mbili. Sababu wanaosema wenzetu kwamba Mwenyezi Mungu kaumba kwa mkono wake, na sababu ambayo tunaona sisi kwamba Mwenyezi Mungu hapa kakusudia kwamba nilimuumba mimi mwenyewe nafsi yangu. Halafu ziwe katika mizani. Yaani wewe Mwenyezi Mungu anasema, au mtu anasema kwa mfano kwamba kwa nini hukumsujudia huyu ambaye kwamba nimemuumba kwa mikono yangu miwili. Sasa jiulize, yani wewe kuumbwa kwa mikono miwili ndio imekuwa sababu kwamba huyu apate lawama, kwamba huyu akapata lawama kwa sababu ya kutokumsujudia kiumbe aliyeumbwa kwa mikono miwili. Je, angeumbwa kun fayakun kwa kun fayakun tu bila mikono miwili, halafu akaamrishwa amsujudie, asingepata lawama? Asingelistahili kupata lawama? Sasa ichukue aya hiyo hiyo iweke katika mezani ya pili. Sasa Fikiria kwa Mwenyezi Mungu kwamba kwa nini hutaki kumsujudia niliyemuumba mimi mwenyewe Mungu kwa uwezo wangu na nguvu zangu, umeumba mimi. Angalia logic yake, mantiki yake, kwamba kweli hapa anastahili zaidi kupata lawama kwa kutokumsujudia aliyeumbwa na Mungu mwenyewe kuliko kusema kwamba aliyeumbwa na mikono yangu miwili. Kwa sababu Mwenyezi Mungu ukichukulia anaumba kwa mikono miwili kama wanavyosema nyinyi au wanavyosema wao jamaa zetu, lakini pia anaumba kwa kun fayakun. Na ndivyo Qur'an ilivyosema, inma amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Yeye akitaka jambo lake husema kuwa linakuwa. Sheikh Nasr bin Jad katika maulama wakubwa walioishi Zanzibar wa Omani katoa mfano mmoja. Hii kun fayakun watu hawaifahamu ni kitu gani labda, lakini ukitaka kuifahamu jiangalie wewe mwenyewe katika kiwiliwili chako. Tizama amri zako zote katika kiwiliwili chako zinatoka katika ubongo. Ubongo. Yaani sasa hivi naamua nataka kusema sadi, nitasema sadi, sisemi za. Nataka kusema lamu, nitasema lamu, sisemi ra. Nataka kunyanyuka, nanyanyuka. Hapo hapo. Yaani amri hujui muda, huwezi kuukisia wewe muda gani umetoka katika ubongo amri ile ikaja katika matendo yenyewe. Nataka kitako nakaa. Nipa, yani hakuna gap, yani hapo hapo tu amri inatoka katika ubongo na kukwambia unaamua tu pale pale. Kwa nini unatikisa mkono? Umeamua kutikisa mkono. Kwa nini unasema? Umeamua unasema. Na unasema nikiamua niseme kafu utasema kafu. Na kafu na pahala pake inapotoka, saa pahala pake ya kila na moto zote tunazo nini ni hiyo kun fayakun. Sasa hii ni kwa kiumbe. Je, kwa Mungu iko vipi? Hivyo kweli Mwenyezi Mungu anahitaji akafinyange mtu kwanza? Amfinyange amlete? Hilo moja. Jingine usisahau kwamba itikadi hii itaendelea kuongana itikadi kwamba Mwenyezi Mungu yuko katika arshi juu, kakaa kitako, hagusani na kiumbe. Lakini huyu Adam anamuumba kwa kumshika kwa mkono kama mnavyosema. Halafu jambo jingine sasa, kama tulivyokuwa tumesisitiza kwamba njia bora kuifahamu Qur'ani ni kutazama aya nyingine za Qur'ani. Yani maneno yalivyotumika katika Qur'ani yametumika vipi? Yale maneno katika Qur'ani yanakupa wewe picha huku maana yake ni kitu gani. Sasa ukirudi katika aya nyingine, tazama katika aya ya 9 na ya 10 ya Suratul Hajj. Mwenyezi Mungu anasema vipi? Anasema kuhusu mtu mbaya, kafiri mwovu, lahu fi dunya khizy, huyu katika dunia atapata fedheha, atapata khizi, atahizika. Wanudhiquhu yawma alqiyamati adhab alhariq, siku ya kiyama tutamuonyesha adhabu ya kuungua, adhabu ya moto. Hiyo ya 9. Halafu ya 10 akatoa sababu kwa nini akamfanya hivyo, kwa nini akamwadhibu. Anasema dhalika bima qaddamat yadaka, hayo ya kupata adhabu hiyo ni kwa sababu ya yale ambayo kwamba yametangulizwa na mikono yako miwili. Upo kama kule Mwenyezi Mungu aliposema kwamba khalaqtuhu biyadayya, nimeumba kwa mikono yake miwili. Na hapa mtu anaambiwa kwamba unaadhibiwa kwa sababu ya yaliyotangulizwa na mikono yako miwili, na pengine dhambi zake nyingi za mdomo. Kama mfano ukienda viongozi na watu wakubwa wakubwa, dhambi zao nyingi za mdomo, wao wanaamrisha tu muue huyu, kamata huyu, mkono wake ufanye kitu. Umefahamiana eh? Na wale ambao wanafanya kwa mkono ni baadhi ya dhambi tu, baadhi ya madhambi. Madhambi mengine makubwa yani kuna madhambi ya uchi, kuna madhambi ya ulimi, kuna madhambi ya miguu. Lakini Mwenyezi Mungu kasema bima qaddamat yadaka, unaadhibiwa kwa ulichokitanguliza au kilichotangulizwa na mikono yako miwili. Ni kwa nini? Yani kilichotangulizwa na wewe mwenyewe binafsi yako, ulichokifanya wewe mwenyewe. Hivi unaadhibiwa kwa sababu ya kile ulichokifanya mwenyewe wewe mwenyewe. Hivyo ndivyo njia bora ya kuifasiri Qur'ani, kutazama maneno katika aya nyingine yametumika namna gani. Tusende juu juu tu hivi kihashwi hashwi.
Halafu ukitazama katika Surat Naba amma yatasaalun, aya mwisho ile tazame. Mwenyezi Mungu anasema vipi? Inna anzarnakum adhaban qariba yawma yanzuru almar'u ma qaddamat yadahu wa yaqulu al-kafiru ya laitani ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا. Siku ambayo kwamba kwanza tunakupeni onyo, tunakuonyeni kutokana na adhabu ambayo kwamba haiko mbali, ipo karibu. Yauma yanzuru almar'u ma qaddamat yadahu, siku ambayo mtu ataona yale ambayo kwamba yametangulizwa na mikono yake miwili. Hajiulize wewe, utayaona vipi? Utaona malipo bwana. Yale mambo yenyewe kwanza huyaoni, hayapo tena. Aliyekunywa pombe ndio duniani, aliozini kazini duniani, alioiba kaiba duniani, aloua kaua duniani. Tumefahamiana kule anakwenda kuona malipo kwanza, hataona yale. Halafu yale yaliyotangulizwa na mikono yake miwili. Je, yale yaliyotangulizwa na ulimi? Je, yale yaliyotangulizwa na miguu? Je, yale yaliyotangulizwa na mambo mengine yote na sehemu za siri zake? Kwa hivyo hii ni ibara ambayo kwamba inatumika katika Qur'ani kumaanisha, na hilo mimi nakukatieni kwa haraka haraka tu. Sitaki maana wafasiri wengi wamezungumza habari hii. Kwa hivyo mikono miwili haina maana kwamba mikono miwili hii kama tulivyosema, na tumetoa mfano, tunakariri na tunasema tena, imetumika mikono miwili katika Qur'ani kwa vitu ambavyo havina mikono aslan, kama vile rehma. Imekuja mikono miwili ya rehma, haina mikono miwili ya rehma. Si lazima kwamba kitu kiwe na mikono miwili aslan. Kwa hivyo kwa nini usifasiri Qur'ani kwa mujibu wa kile kitu ambacho kwamba ni bora zaidi, kwamba kwa uwezo wake, kwa yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu, kwamba huyu nimemuumba mimi mwenyewe, hakuna wasita. Kwa hivyo hili linaelekea zaidi kwamba apate lawama Ibilisi kulikoni kwamba kwa nini wewe humsujudi yule aliyemuumba kwa mikono yangu miwili, ikawa Mungu ana mikono miwili kweli? Sio maana yake. Kwanza tuseme kitu kimoja. Kwanza hizi shubuhati tu, ukiacha hili kwamba hii aya na hivi na hivi na hivi peke yake inafanya, yani inahtamili hivi na hivi na ni kitu kipo, yani si kitu cha kudhania. Kwamba majazi yapo. Tawili zipo tangu enzi ya masahaba. Hata maulama wa hao wenye kusema Mungu na mkono pia wanazikubali wengine. Umefahamiana eh? Na Qur'ani imeonesha, Sunna imeonesha, lugha imeonesha kwamba yapo hayo. Peke yake inafanya hichi kitu kwamba alau useme kina shubha, kwa hivyo sitaki kujenga itikadi yangu katika kitu chenye shubha. Alau ilikuwa hivyo kwa uchache. Lakini dalili za kiakili na dalili za aya nyingine zinaipa nguvu zaidi kwamba maana yake kule lima khalaqtu biyadayya, nilimuumba kwa mikono yangu miwili, maana yake nilimuumba mimi mwenyewe. Kwa nini nikasema hivyo? Kwa sababu hii ni tashbihi tumesema Kama vile mtu anapofanya kitu kwa mikono yake miwili ni lazima huwa kakifanya yeye mwenyewe. Tofauti anapofanya lakini kaamrisha. Umefahamiana eh? Ndio maana yake. Na aghlabu mikono ndio yenye kufanya, aghlabu mikono ndio yenye kufanya. Kwa tengeneza kufanya kitu kwa mguu, mtu aweza kupata moto kwa sababu gani? Kachukua msafu kwa piga teke mguu ule. Lakini akhera akaambiwa tunakuadhibu kwa ulichotanguliza kwa mikono yako. Hakufanya kwa mguu, kwa mkono bwana, kwa mguu kafanya, akapiga teke msafu kwa udharau. Umefahamiana eh? Kamkuta mtume wa Mungu tuseme, kampiga teke, atakwenda motoni. Na Mungu kule atawaambia kwamba tunakuadhibu kwa uliotanguliza kwa mikono yako na si mkono. Lakini si hivyo tu. Mfikirie mtu ambaye kwamba hana mkono kabisa. Mfahamiane, mtu hana mkono kabisa, akakata mikono yote miwili. Maasi yake atakayofanya naye ataambiwa vile vile akhera kwamba haya kwa uliotanguliza kwa mikono yako, na alikuwa hana mikono. Tumefahamiana, ile mikono hana, lakini ataambiwa kwamba haya uliotanguliza kwa mikono yako mwenyewe, kwa maana haya uliofanya wewe mwenyewe. Kwa hivyo hakuna lazima kwamba mtu wa mikono. Ukisoma katika Sura al-Baqara utakuta aya yenye kusema waanfiqu fi sabilillahi wala tulqu biaydikum ila tahluka. Na Toeni katika njia za Mwenyezi Mungu, wala msijitie kwa mikono yenu wenyewe katika kuangamia. Sasa wewe jifikirie wewe, yaani mtu vipi atajitia katika kuangamia kwa mikono yake? Yaani wewe utajichukua ujitupe kwenye moto pop, au ujitupe katika hatari? Kwamba msijitie nyinyi wenyewe kwa nafsi zenu, ndo maana yake katika maangamizo. Mungu atumia neno mikono. Tunarudia tena kwamba njia bora ya kuifahamu Qur'ani ni kuziangalia lafzi zenyewe za Qur'ani zimetumika sehemu mbalimbali, zimetumika namna gani. Ndio mwisho unafika natija kwamba hii ndio maana iliyokusudiwa. Halafu katika sura nyingine nadhani sura Rum hii anasema ama asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa yafu an kathir. Samahani, sio sura Rum, ni katika sura Shura hizi au ni hapa hapa. Anasema ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa yafu an kathir, na msiba utakaokufikeni nyinyi wowote ule, basi ni kwa sababu ya kilichochumwa na mikono yenu, lakini pengine sio mikono kama nilivyokuambieni. Na akasema Mwenyezi Mungu vile vile, tabbat yada abi lahabin wa tabba, tabbat yada abi lahabin wa tabba. Hii aya kwanza mtu atakaifikiri sana na ifahamu vizuri. Imeangamia mikono miwili ya Abu Lahab, haya yeye mwenyewe, kwamba kaangamia yeye mwenyewe. Ndio maana baadaye akasema watabba. Ile watabba maana yake nini? Na ameshaangamia hasa, mikono yake miwili imeangamia, yani hawataangamia. Waqad tabba, maana yake Abi Lahab watabba, waqad tabba, na kishaangamia. Kwa hivyo mikono miwili ya Abu Lahab imeangamia. Je, mikono miwili tu? Hapana, yeye mwenyewe kaangamia. Mmoja anatoa mfano, nadhani Zamakhshari huyu anatoa mfano wa hapo kama vile alivyosema, jazani Allahu jazani jazahu Allahu sharra jazai jazaa alkilabi alawiyati waqad fa'al. Mfano wake ni kama huo kwamba Mwenyezi Mungu amenilipa mimi huyu, na Mwenyezi Mungu atamlipa jazaa mbaya kabisa kama anavyomlipa wale, anavyolipa wale mbwa wenye kubweka wale mbwa, na ameshafanya. Ndio ile waqad tabba, tabbat yada waqad tabba, ndio maana yake. Sasa ukitizama katika mashairi ya Waarabu yako mengi, na kata haraka haraka time tuna tena, kwa sababu darasa nyingine inafuata ni baada ya dakika 20. Mmoja anasema mifano katika lugha ya Kiarabu, anasema la ta'udda yawma tawaddu samr anna suduraha lita'udda ma kasabat yadaka khanasiru, lita'udda ma kasabat yadaka khanasiru. Leo unapenda samur, na vile mazungumzo mara nyingi inakuwa usiku usiku, sawa. Alafu anasema lita'udda ma kasabat yadaka, ili uihesabu kile ambacho kwamba kimechumwa na mikono yako miwili. Khanasiru, khanasiru ni vile vidole vya ncha yani. Kwa hivyo uliochumwa na mikono yako miwili. Alafu anasema mwingine, Suleimanu dallatni yadaka ala alghina. Ya Suleimani, we mikono yako miwili imenionyesha mimi katika utajiri. Wa ajraita li azman agharra muhajjala, na ukanipitishia mimi azima ambayo kwamba yenye kung'ara. Dalatni yadaka ala alghina, mikono yako miwili imenionyesha. Sasa mikono haiwezi kuonyesha mtu utajiri kwamba huu ndio utajiri, mikono miwili inaonyesha. Yeye mwenyewe kamuonyesha utajiri yani. Sawa eh? Mwingine anasema fas'alhu idh yaqbidu ad-dunya wa yabsutha yadaka taf'alu kama rabbukum fa'ala. Muulize au muombe vile vile, inaweza kuwa anapoikunjua dunia na kuikunja. Endelea zaidi kusema muombe. Yadaka taf'alu kama rabbukum fa'ala, mikono yako miwili inafanya kama alifanya Mola wenu. Mwingine anasema ma annani wallahu a'lamu annani mali bima aulat yadaka yadani, pamoja na kwamba mimi wallahi mimi najua kwa hakika najua kwamba mimi sina kwa yale ambayo kwamba tolewa na mikono yako miwili. Mimi sina mikono miwili. Na lugha Arabu anapotumia. Mwingine anasema wa idha malakta an-nafsa qumta bibirriha walau annama malakta yadaka sha'u. Unapoimiliki nafsi, unapomiliki mtu wewe unamfanyia wema, hata ikiwa kile ambacho kwamba kimemilikiwa na mikono yako miwili ni mbuzi au kondoo, basi unafanyia wema vile vile mikono yako miwili. Hasa mbuzi ikamilikiwa na mikono miwili, mtu anamilikiwa na mikono miwili. Ndio ile katika Qur'ani sehemu nyingine ulikuta ma malakat yaminukum au malakat yaminuka, ile umilikiwa na mkono wako kulia, si mkono wewe mwenyewe bwana, imemilikiwa na wewe mwenyewe. Hizi ni lugha ambazo kwamba ndugu zetu hawakuzifahamu, na kwa hakika ndio maana hawa Wakristo wanapotea kwa sababu hiyo hiyo, kwa lugha kama hizi. Kwa hivyo naomba niishi hapa na wakati hupo tena. Tunarejea kusema kwamba aya hii ya Qur'ani ambayo kwamba inasema kwamba ya Iblis, ya Iblis ma mana'aka an tasjuda lima khalaqtu biyadayya, Iblisi, ni kwa nini hukusujudu? Umekataa wewe kusujudu? Nini kilichokuzuia sujudu kwa yule ambaye kwamba nimeumba kwa mikono yangu miwili? Si kwamba Mungu ana mikono bwana, au kwamba kakusudia mikono miwili kweli, hapana. Ni mimi mwenyewe binafsi, ndio lugha ya Kiarabu inavyoonyesha. Ndivyo Qur'ani, aya nyingine za Qur'ani zimetumika namna hiyo, na njia bora ya kuhifadhi Qur'ani ni Qur'ani yenyewe. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim li wa lakum. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.